Pengine uanze kujitambulisha wewe jina lako na wadhifa wako katika chama hapa DC.
Jina langu naitwa Benjamin Mwaipaja, ni mwenyekiti mwenezi wa tawi la DMV hapa DC.
Na wewe umekuja kuhudhuria katika mkutano wa Chadema. Je, umekuja hapa kwa mwaliko wa chama au umekuja binafsi?
Hapa nimekuja kwa mwaliko wa chama, mwenyekiti wa Chadema Bwana Freeman Mbowe ambaye aliniita kwenye lunch pale Swahili nikiwa na mbunge wa jimbo la Mbeya. Alikuwa anataka kujua maoni yangu na jinsi gani katika vyama, kwa sababu sisi wote ni Watanzania ambao tunaoishi nje ya nchi.
Kwa hiyo umekuja hapa kama mwakilishi wa CCM DMV.
Ndio.
Na katika mkutano huu ambao kwa asilimia kubwa, asilimia karibu 90 walikuwa ni wanachadema, ni kipi hasa ambacho umejifunza katika siasa, hasa katika siasa za watu walioko katika diaspora?
Kitu nilichojifunza cha kwanza, nimeshukuru kwamba mheshimiwa mwenyekiti wa taifa wa Chadema ameweza kukielewa. Unajua ndugu mheshimiwa, ndugu mwandishi wa habari, sisi tuliokuwepo hapa nje wote ni wa Tanzania na sisi wote tumekuja hapa Marekani kwa shughuli mbalimbali, kishule, kutafuta maisha na shughuli nyingine zozote za kidini, labda mialiko, matembezi. Lakini kuwa na vyama tofauti vya kisiasa hakutufanyi kwamba tusiwe Watanzania na utu wetu tuliokuwa nao. Kwa hiyo kwa mimi na wana CCM wenzangu na wa vyama vingine vyoyote vya siasa, nimejaribu kwa uelewa wangu mimi na kwa maono wangu mimi kwamba jamani, tusishindane au tusituleane maneno ya kashfa kwa sababu tuko katika jinsia tofauti za kichama. Nimekuja kwa Chadema kusikiliza sera zao, na ningependa wana Chadema, wana CUF, na vyama vingine vyote vya siasa wanaweza kaja kwenye chama chochote kusikiliza sera, na tusiweke malumbano ya personal interest.
Umezungumzia kuhusu swala la umoja, lakini moja kati ya mambo ambayo yalionekana kuwashangaza wengi na mimi nikiwa mmoja wapo ni kwamba katika uzinduzi wa chama chenu watawi mlisema kwamba ule ulikuwa ni uzinduzi ambao ulikuwa ni wanachama peke yake, kwa maana kwamba watu walikuwa tunaamini kwamba nyinyi ambao tayari ni wanachama mnajua mazuri ya chama, pengine mnajua sera za chama na mipango, na pengine ungekuwa na wakati ambao wale ambao wako independence na sisi ambao tungependa kuwapelekea ujumbe wale ambao wako independence wangeweza kujiingia hata katika watu wa vyama vingine. Wewe unalizungumziaje hili swala kwamba nyinyi mlifanya uchaguzi, pamoja na kwamba sasa hivi unawaalika watu wote waingie, lakini wakati wa kufanya ule uzinduzi mlifanya uzinduzi maalum kwa ajili ya wanachama?
Sio.
Kwa nini mlifanya vile, na pengine nini kinafuata kwa ajili ya watu wengine ambao bado hawajawa na CCM?
Asante ndugu mwandishi. Unajua hata leo ukiangalia kwenye blog zote zilizokuwepo hapo, ukiangalia kwenye blog labda Vijimambo, Swahili Villa, ambao ndio blog zetu ambazo napenda kuzipongeza, zinatupa habari hata kwamba Tanzania yote popote ulipo katika nchi kama hizi ambazo zinatumia mtandao wa internet, ukiangalia kwenye matangazo wanakuambia kwamba wanachama wote wa Chadema, si wananchi wote, wanachama. Ili uweze kumleta ndugu yako karibu, kwanza uanze na ndugu yako, na ukianza na ndugu yako kama mwanachama CCM, karibu mwanachama yoyote wa CCM katika mkutano wetu, uzinduzi wetu wa tawi letu. Lakini mwanachama na ndugu yake, ana mke, ana familia, na mtu mwingine yoyote anaweza akamwalika. Na ndio maana kama ukiangalia katika uzinduzi wetu wa tawi la CCM DMV, ulikuta baadaye walikuja wanachama wengi wa vyama tofauti, lakini kulikuwa hakuna kitu chochote ambacho kuweza kusema kwamba wewe bwana, wewe si mwenzetu, ni Chadema, basi huruhusi kuingia. Na tuliwakaribisha na kila mtu akawa na uhuru wake wa kuongea na akawa na uhuru, kwa sababu ukiangalia zaidi kwamba wote tunaishi katika community moja, wote tunashirikiana katika masuala ya kikazi. Unaweza kuwa bosi wangu, kawa rafiki yangu, kawa mtu mwingine, kawa shemeji, kawa kazi, lakini kama vyama visituweke kwamba sisi tuwe tofauti, kwamba hata kama tunapoenda kwenye shughuli zote zinazohusiana. Ngoja nirahisishe kitu kimoja. Kuwa na vyama hapa si kama kwa sababu mimi ni CCM chama tawala au wewe ni Chadema. Ukiangalia zaidi, yani lengo letu wote ni kuhakikisha kwamba maisha ya wazazi wetu na familia zetu nyumbani yawe bora. Kama mimi mwana CCM nipo hapa kwa ajili ya CCM, sawa, utasema kwamba CCM ina mafisadi na vitu gani? Okay, tunaona kwenye blog, lakini kwamba nani anaweza kurekebisha? Kwa sababu CCM labda kuna babangu, kuna mjomba wangu. Mimi niliotoka nje ya nchi hii ndio ni jukumu langu kumueleza babangu kwamba baba, unachofanya kwamba si kizuri, twende huku na huku. Na hata Chadema hawa wanakuja huku wanaambia kabisa, kama mheshimiwa mwenyekiti alivyoongea wa Chadema, anaambia kwamba na Chadema wenzake kwamba nyinyi pamoja mwezi kutupigia kura, lakini kwamba tunahitaji idea zenu, tunahitaji maelezo yenu. Ndio hicho chote tunachofanya kama sisi wana CCM wa DMV.
Maswali machache mwisho. Wamekuja wamepigilia magwanda yao, wewe nakuona umepigilia full suit ya CCM.
Asante.
Ulipoingia katika ule ukumbi wao ulihisi kitu chochote cha kwamba nimeingia kwenye uwanja usio wangu?
Hapana. Samahani kidogo. Mimi nilivyoingia kwenye ukumbi siku hizi kwamba nimeingia kwenye uwanja sio wangu, kwa sababu watu waliokuwemo ndani ya uwanja ule ni wote wale wale ambao nakutana nao siku zote.
Wale wale.
Kasoro niliona pale mbele niliona bendera ya Chadema na mimi nikajifili kwa sababu ni mwana CCM, nikaa na uniform zangu za CCM. Lakini nilichokuwa nawakilisha kwamba mimi kwamba sisi sio wana CCM na nyinyi wana Chadema, kwamba wote ni watu tuko pamoja. Kwa hiyo nimekuja kusikiliza sera na wewe nakuomba mwana Chadema usigote ukiona CCM ama mkutano nao njoo usikilize sera. Hiyo yote ni kuleta umoja na upendo kwa wana Tanzania wote.
Waheshimiwa wamezungumza. Maswali ya mwisho. Waheshimiwa wamezungumza, mheshimiwa mbunge wa Mbeya na mheshimiwa mbunge wa Hai ambaye pia ni kiongozi wa upinzani bungeni. Chochote ambacho umechota ambacho nafikiri ni cha Tanzania zaidi, ambacho unaweka kando mambo ya itikadi, lakini unahisi kinasukuma Tanzania, push Tanzania forward.
Kifupi ngoja nikwambie mheshimiwa, ndugu mwandishi wa habari, hii ni siasa. Hii ni siasa. Tukija kama nchi kama hapa iliyokuwepo, kama nchi kama Marekani na nchi nyingine. Wakati Obama anaingia watoto alitegemea anaweza kufanya changes za hali ya juu. Bush, nianze na Bush. Bush anaingia pale alitegemea kwamba Bush okay atafanya vitu vingine vyote vya ajabu. Lakini ikaja ikatokea kwamba Bush hakufanya kitu chochote na labda alifanya mazuri yanawezekana. Akaja Obama akasema kwamba okay nitafanya vitu kama vilivyo. Lakini Obama ukimuuliza leo anakwambiaje Bush alikuwa tayari kashaharibu. Na hii ni taifa kubwa. Kwa hiyo katika mambo ya siasa kuna mambo mengi, na ndio maana pale bendera iko mbele. Uwezo ukaenda kituo cha polisi ukaanza kuongea kwanzia leo mimi kituo cha polisi nitabomoa, au uwezo ukaambia leo kwa nchi kama hizi zenye freedom speech unaweza kuongea kitu chochote, lakini ukisema kwamba nitamuua Obama, yani maana yake utashtakiwa. Lakini unaweza kusema Obama hajafanya chochote, yani hizi ni siasa. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa kwamba siasa na vitendo ni vitu viwili tofauti. Kila nchi na uchumi wake. Naweza nikasema kila mtu awe na, kuna wimbo mmoja wa Professor J anasema kwamba polisi nitapenda helicopter kila mtu angani. Fanya nini? Sasa ndio mzee ule mwimbo ndio mzee. Yaani kwamba ile ilikuwa ni siasa. Lakini inapofikia kwenye majukumu, je, kipato cha nchi na mambo mengine yako vipi? Ndio hivyo. Sawa, kama mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema aliongelea kwamba Nyerere alisema kwamba CCM si chama changu na nini. Lakini na vile vile usisahau kwamba aliongea kwamba kiongozi bora atatokea ndani ya CCM. Kwa hiyo hizi zote ni siasa yani, na napenda mtu yoyote aelewe ili kwamba ni siasa. Kitu chochote kitachoongeleka upande wa CCM na upande wa huku, kwa hiyo mazuri utajua mwenyewe na mabaya utajua yake. Muda wote CCM oye.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru.
Na mimi nilikuwa na swali moja tu nitakuuliza Benjamin. Katika kushiriki wa mkutano huu ambao unaendelea hapa, ulikutana na viongozi kama ulivyosema, walikualika kina Fred Mbowe pamoja na kuwa hapa katika mkutano leo wa chama cha demokrasia Chadema. Katika uliingia na uniform zako za CCM. Je, ulifanywa ukiritimba wote ambao wana nani walikuletea katika ujaji wako wa?
Kwanza kitu cha kwanza, unajua nimepata surprise sana. Nimejifunza vitu vingi. Nimekuwa kwenye siasa muda mrefu nikiwa nyumbani Afrika, lakini nimeonyeshwa kitu kimoja cha ajabu sana leo. Wakati tuko lunch pale, kiprotocol inabidi mwenyekiti wa taifa akiwa hapa lazima awepo mwenyekiti wa tawi husika akae karibu yake. Lakini mheshimiwa Mbowe aliniita akaniambia naomba nikae na mheshimiwa na mwenyekiti na mwenezi, katibu mwenezi, nikae naye karibu. Katika hali ile yani nilifanya mimi faraja. Yani nilifarijika, sijapata abuse aina yoyote, sijapata kuonyeshwa kwamba kwa sababu ni mwanachama chama kingine. Yani ilikuwa ni maongezi ya kawaida kwamba yani yamenifanya mpaka mimi mwenyewe nijifikirie kwamba okay, sasa kama viongozi kama hao wa nje wanakuja, na naomba viongozi wa chama changu na viongozi wengine wanakuja, naweza tukakaa pamoja tukaongea, tukitofautiana na sera zetu na itikadi zetu, kwamba hii ni inaonyesha kwamba Utanzania unarudi, utu wa Mtanzania unarudi tena katika hali kama ya kawaida.
Na je, wakija viongozi wa CCM utataarifu na kualika wanachadema kama alivyokuarifu wewe?
Hilo swali siwezi kujibu, mimi ni mtu mdogo sana. Sasa
Asante sana mheshimiwa.
yeah, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru.